Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, hatimaye kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuvunja ukimya na kutangaza kwamba hayuko karibu kustaafu kisiasa. Hivyo basi watu waweze kujitayarisha kwa kumuunga mkono katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Mtazamaji, kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga imeweza kujiri siku chache tu baada ya kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kutangaza na kuweka wazi ya kwamba hawataweza kuwa katika kinyang'anyiro cha viongozi ambao watakuwa wakipigania kiti cha urais katika mwaka 2027. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kusisitiza ya kwamba uamuzi wake wa kuwania urais katika uchaguzi wa mwaka 2027 utaweza kutokana na msingi wake wa kumuunga mkono. Aliweza kuweka wazi kwamba hayuko tayari kujiuzulu. Hivyo basi wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja kwa mara nyingine wanapaswa waweze kumuunga mkono, akiweka wazi kwamba endapo jukumu hilo litaweza kukabidhiwa kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ataweza kushindwa mapema na Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwanza sote tunafahamu kwamba hivi sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaamini kwamba ana ufuasi mkubwa kutoka eneo la Mlima Kenya kutokana na ukaribu wa hivi karibuni kati yake pamoja na Mheshimiwa Maina Njenga pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli hii ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba hana mpango wa kustaafu kisiasa na pia yuko katika harakati ya kujipanga kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 kwa ajili ya kufanikisha azma yake kuwa rais wa sita wa Jamhuri hii ya Kenya? Je, wewe mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kushinda katika uchaguzi huo, na ni sawa aweze kuwania ama ni sawa aweze kumkabidhi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.